Kimila zaidi ANERLISA ni mke wa BEN POL, si ndio?
Umekabidhiwa. Mm.
Yeah, kabisa.
Sasa process za kumaliza kidini sasa, BEN POL ni mtoto wa Kikristo.
Yeah. Kidini ndo kwa sababu ni swala ambalo unajua sisi ni watoto. Umeona kuna wazee, wajomba, mababu, maanko, manani. Hayo ni mambo ambayo sisi tumewaachia wao. Unajua kwa sababu sisi ni watoto, hatuwezi kuwa front tena. Unajua na kihalali kwamba harusi unafanyiwa na wazazi wako. Umeshanifahamu? So tumeliacha hilo swala kwa wazee wetu, umeona walifanye. Sisi tutabaki pale kama alama, umeona, lakini hizo vitu vingine vinafanywa na familia kwa sababu ni jambo la kifamilia. So mi hata sio msemaji na nini, watu wanakaa vikao wanafanya nini. So yani naweza nisiwe na maneno mengi sana kusema, lakini ni swala ambalo lipo na ndo ndoto yetu pia.
Nice.
Yeah.
So watu wanakaa vikao, meaning mpaka vikao vya harusi vimeanza kukaa, so very soon.
Unaweza sema hivyo kabisa. Yeah.
Nice, kubwa sana.
Wewe hujawahi kukutana na stori za BEN POL na ANERLISA kuachana kwa kipindi fulani, afu baadaye pia zikaja wenyewe wakaja kuthibitisha kwamba hawajaachana?
And
Nataka kufahamu kwenye kipindi hiko wewe na baby mama mlikuwa kwenye hali gani baada ya hizi story kuwa nyingi sana kwenye mitandao?
Mimi na Ana hatukuwa tumeachana wala hatujai kuachana. Ila kilichotokea mimi nilikuwa nimedeactivate Instagram yangu.
Mhm.
Umeona, nilideactivate Instagram yangu kwa sababu nilikuwa tunataka, unajua kuna muda unakuwa BEN POL alafu kuna muda unasema mimi nataka kuwa tu Bernard kidogo hata kwa wiki moja.
Mm.
Nikae na mama Beni nini, tule mangoma ya zamani tusikilize, tutembee, twende baharini, tuchill, tufanye nini.
Yeah.
Umeona, nikae na mtoto, umeona, nitembee naye kidogo, good time.
Yeah. Yeah.
Yaani unajua kuna muda unataka tu hiyo vibe yani.
Sure.
Unatembea kwa auntie, unatoka kwa auntie huyu, umeacha gari huko, unatoka kwa auntie huyu, unatembea mdogo mdogo unaenda kwa auntie mwingine, unatulia tu.
Mm.
Yaani kawaida yani ile low life fulani.
Oh yeah.
So hiyo time mimi nilikuwa sina time na simu na nini, ma social media nilikuwa nimefunga, Instagram nime deactivate. Sasa watu wakawa wameona kama Instagram yangu imepotea, wakaona kama ANERLISA ameni unfollow.
Mm.
So wakaanza kimenuka huko. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo wakaanza huo moto, lakini mimi na Ana tulikuwa tunaongea kawaida.
Oh yeah.
Bwana dai bwana, mbona hii story imekuwa kubwa sana? Bwana unaona huko walivyotuandika. Kwa hiyo tunaangalia, tunacheka, tunasikitika saa nyingine. So tuliona kama watu wamesherehekea kinoma, yani shangwe yani, unajua?
Mm.
So tukaona da hii ni noma sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna wana ambao walikuwa wanao na hadi huyu kafurahi.
Sana sana hizi page za udaku ndo ziliandika sana, page za udaku nini. Of course kuna watu wengine mpaka familia walikuwa wanapiga simu. Sababu nao wako Instagram, unashangaa auntie anakupigia. Bwana vipi bwana, hii story vipi? Anambia auntie hamna kitu. Unajua zile, so yani ilikuwa hivyo, lakini all in all ni maisha.
Mm.
Acha watu wengine kama ni kitu ambacho wanafanya kinawapa riski, udaku, story za watu. Acha tu watu wafanye vitu vyao. Hatuwezi kuwa kila siku tunataka kuwaprovia watu.
Yeah, sure.
Umeona? So mi hata simlaumu mtu kwa kupublish ile story au kwa kutunga ile story. Sawa tu, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kaa na kuchukia, chuki ikawa haizai matunda, ikabidi atengeneze uongo. Kwa hiyo acha watu waishi tu wanavyojisikia. Yeah.
Kuna kipindi tunasahau kama BEN POL ana mtoto wa kiume. Tunasahau kabisa kwamba kumbe BEN POL ana mtoto eh.
Mm.
Unafurahia hayo maisha
Maisha yapi?
ya kwamba watu wanasahau kabisa kama una mtoto.
Watu wakisahau au wakikumbuka haibadilishi kitu chochote, kwa sababu mwanangu bado ni damu yangu na nafasi kubwa sana kwenye
Yeah.
Mm.
moyo wangu. Na mimi mwenyewe personally ninayo muda wake.
Ndio.
Umeona? Pamoja na safari zangu na muziki na ubizi wangu, ninao muda wake. Kwa hiyo napata muda naye.
Nice.
Na anajua kwamba baba ananijali sana, hata akisafiri nini, he knows. So that's the most important. Sio, sidhani kama kuna ulazima wa kuwaprovia watu kwamba bana sasa hey, jamani niko naye leo Bahari Beach. Niko hakuna haja.
Mm.
Au jamani sasa tuko kwenye michezo ya watoto nimemtoa, hamna. Au jamani niko Marekani sasa nafanya shopping ya mali. Haina haja ya kumprovia mtu.
Umeona? So lakini mimi I know kwamba nina time naye na huwa anapata good time na baba yake.
Mm.
Nice. Ukapost picha uko na Stamina and ukaandika tunga sentensi kwa kutumia
Yeah.
Mm.
wosia wa Stamina kwa Ben POL.
Kwa Ben POL.
Before hatujaenda kwa comments ambazo zilikuwa zinasema, but kwa nini uliamua kuandika vile?
Niliamua kuandika vile kwa sababu nchi nzima inajua kwamba Stamina ametoka kwenye ndoa na nchi nzima inajua kwamba Ben POL yuko kwenye
Process za
Process fulani
process.
kuingia kwenye ndoa.
eh.
So mimi ndio nikawaza kwa niaba ya watu kwamba labda watu watakuwa wanawaza tunaongea mambo hayo au nini au nini, au watu watakuwa wanawaza labda Stamina atakuwa ananiambia nini, unajua, au vitu kama hivyo.
Mm.
So ndio maana nikaleta ile joke pale.
Nice. And so far kulikuwa kuna ushauri alikwambia kuhusiana na ndoa?
Yeah. No, to be honest hatukuongea sana.
Yeah.
Hatukuongea sana kuhusiana na ndoa. Ilikuwa tu tulikuwa tuna catch up plan na ilikuwa na mawazo fulani alitaka tu discuss nini. So ilikuwa tu hivyo.